31, Mathayo 6 mstari wa 31 mpaka 35.
C S.
Imeandikwa, msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Jina la Bwana libarikiwe. Utakaa chini. Nasema tunaanza somo mpya, tunataka kuongelea jinsi ya kuweza kupata ufalme wa Mungu. Wakati Yesu Kristo alianza kufanya kazi ya Mungu hapa duniani, watu wengi walimfuata. Lakini elewa, Yesu ana sifa ngapi? Sifa tatu. Ni mtu kweli kwa sababu alizaliwa. Sifa ya pili ni mwana wa Mungu kweli, kwa sababu kwa yeye kuzaliwa kuhitaji baba na mama, ilihitaji Roho Mtakatifu na ilihitaji na bikira. Lakini sifa ya tatu ya Yesu ni Mungu kweli, na kama ni Mungu kweli, alikuwa anajua yote, anaweza yote. Na alipoona watu wengi wanamfuata, unisikilize, na si wakati tu wa Yesu, mpaka wakati wa sasa, ukiona watu wengi wanafuata Yesu kwa sababu ni Mungu, akajua kila mtu anamfuata na sababu zake. Sasa akajua wanamfuata wamoja kwa sababu wapate kazi, wengine wanamfuata kwa sababu wapate ndoa, na si mbaya kupata kazi, si mbaya kupata ndoa. Wengine wanamfuata kusudi wapate chakula, wapate kujenga. Ndio Yesu akawaambia, msijiulize. Unajua, ukiwaambia usijiulize kuhusu jambo, kwa hiyo Biblia inakukataza pia hata usiombee. Na ni Biblia inatoka, Yesu iko nawaambia kuhusu mambo tatu yenye hatufai. Ukishaokoka, ukishafuata maneno ya Mungu, haufai kujiuliza hii mambo tatu na haufai kuiombea. Sasa msijiulize mtakula nini. Kuna watu wako wanyonge, wamevunjika moyo, wamekata tamaa kwa sababu ya kitu inaitwa jina yake nini? Chakula. Kwa hiyo watu walimfuata, wanataka kupata chakula, wanaenda kanisani, lakini kula ni shida. Sasa msijiulize mtakunywa nini. Hiyo kwa mtu anayeokoka, asubuhi, mchana, jioni, usiku, ana hii swali. Hauhitaji kujiuliza nitakula nini. Hauhitaji kujiuliza nitakunywa nini. Na nena na msijiulize mtavaa nini. Ukijiuliza hii mambo tatu, si mimi nasema, Biblia ndiyo inasema. Sasa ni wapagani wanasumbuka na hii mambo tatu. Asubuhi wako wanahangaika vile watakula, wanahangaika vile watavaa, wanahangaika vile watakula. Nikishaokoka tu swali natoka mara moja, sijiulize vile nitakula. Nikishaokoka tu swali mara moja natoka, sijiulize nitakunywa nini. Nikishaokoka swali mara moja natoka, sijiulize nitavaa nini. Lakini kanisa ya leo imekwama kwa hii mtego, na ndio maana watu hawaende mahali popote. Watu wanapookoka kila asubuhi wanajiuliza vile watakula. Watu wanapookoka wanajiuliza kila siku asubuhi vile watavaa, wanajiuliza vile watalipa nyumba. Biblia inasema Yesu ndiye anafundisha hapa. Nisikilize, si mhubiri mwingine. Yesu ni Mungu. Anasema hii mambo yote ya kujiuliza chakula itakuwaje, kulipa nyumba itakuwaje, ni wapagani, sio watu wameokoka. Anasema kwa sababu sisi baba yetu, tukishaokoka Mungu anakuwa baba, na neno baba ni take care. Nisikilize, nikupatie mfano tu. Unajua kama unaokoka ujielewe, utakuwa na shida. Unaona ule mtoto pale wa Raymond, unaona huyo mtoto pale wa Beti, hawajiulize watakula nini, hawajiulize watakunywa nini, hawajiulize. Wanajua tu kwa sababu wana wazazi.
Akitaka chakula analia, anapewa nini? Chakula. Ni haki yake. Na sisi tunapookoka katika ufalme wa Mungu tunageuka kuwa wanani? Watoto. Ni mzazi anajua lazima mtoto akule, mzazi ndio anajua lazima mtoto aoge, mzazi ndio anajua lazima mtoto akunywe. Mzazi hata kabla mtoto hajaomba, mzazi ndio kwa kusudi mtoto akuwe na afya nini nzuri. Sasa tunapookoka, tunapozaliwa mara ya pili, haijalishi na miaka 50, haijalishi na miaka 70, mbinguni wanakuhesabu kama nani? Mtoto. Sasa mtoto yote sahihi, ukianza kuona mtoto anaanza kujiuliza chakula, mavazi, huyo si mtoto, ni mtu mzima. Sasa Yesu akawaambia wanafunzi wale, hatukuja kanisani kujua vitu tunajua. Hapana. Hatukuja kanisani kusikia mambo tunasikia. Kanisa ya leo inakwama kwa vitu ya chakula, mavazi, kulipa nyumba. Sasa akili ya mtu unakuta mpaka mtu anakosa furaha, mtu anakosa amani kwa ajili ya vitu Biblia inatukataza. Biblia inasema tukishaokoka sisi tusijiulize tutakula nini. Tukishaokoka sisi, Biblia inatuambia tusijiulize tutavaa nini. Unajua Yesu angekuwa anafundisha hii mafundisho akiwa mbinguni, na kama asingekuja duniani ningeambia hauelewi, hii si kweli. Lakini Yesu aliishi hapa duniani akiwa mtu, na akajua kabisa mtu ana mahitaji 1, 2, 3, 4. Lakini Yesu anasema hapana. Na nakwambia utajiuliza mwaka nenda mwaka rudi, na hakuna kitu kitachange. Sasa msijiulize mtakula nini, msijiulize mtavaa nini, msijiulize mtakunywa nini. Anaenda mbali. Sasa unaona mtu mwenyewe anapambana na haya mambo yote. Katika ufalme wa Mungu ni nani? Ni wapagani. Sasa wapagani ndio wanahangaika na hii mambo yote. Kwa nini? Hawana baba, wana Mungu. Lakini sisi tumeokoka, tuna Mungu na tuna nani? Tuna baba. Sisi sio yatima. Huyu mtoto mchanga ataanza kuokota mchanga, mawe wakati anakosa mzazi. Lakini kwa sababu iko mtoto mchanga pale, ni mzazi anatafuta vile atafanya nini? Atakula. Ni mzazi anatafuta vile atafanya nini? Ataoga. Ni mzazi anatafuta vile nini? Atavaa. Mzazi anamshughulikia na kumhudumia. Sasa baba yetu huyo tumempokea kumkubali kuwa mzazi, anajua kwamba tunahitaji. Baba yetu anajua kabisa tukishinda siku mzima bila kula itakuwa shida. Baba yetu anajua kabisa tukikosa mavazi itakuwa shida. Baba yetu anajua kabisa tukikosa maji itakuwa shida. Lakini Yesu hakukwamia hapo, kwa sababu aliishi duniani. Kwa sababu mtu bila kula atapata shida, mtu bila kuvaa mavazi itakuwa shida, mtu bila kunywa itakuwa shida. Lakini Yesu akaleta njia mbadala na njia ya wapagani. Wapagani wanakosa hata usingizi kwa sababu ya kitu inaitwa chakula. Usiku mzima anafikiri, anakosa kulala. Wapagani wanakosa amani kwa sababu hajui atavaa vipi. Wapagani wanakosa amani, maisha ya kawaida. Lakini Yesu akaleta njia mbadala. Sisi tumeokoka, mfumo wetu wa maisha hatuhitaji kuendesha katika mfumo wa maisha ya kipagani. Anasema tafuteni kwanza. Ukisikia kwanza, kwa hiyo kuna second. Sasa mtafute pali ya kujisumbua kuhangaika asubuhi, mchana, jioni. Uko unatafuta vile kwanza utakula. Pali ya kusumbuka asubuhi, mchana, jioni, vile utavaa. Pali ya kusumbuka asubuhi, na hivyo vitu inasumbua watu. Hivi vitu ndio inaharibu watu. Hivi vitu ndio inasababisha watu wakose kuona ukubwa wa Mungu kwa maisha yao. Ambia nyinyi wenyewe tayari mmeokoka, muna baba, hamko yatima. Na baba yote mzazi mlezi anapambana asubuhi na mchana kufanya nini? Kuhudumia watoto wake. Lakini nyinyi kwa sababu mna baba na mmeokoka, tafuteni kwanza.
Ufalme wa Mungu. Usikilize. Sasa na mkishapata ufalme wa Mungu, Biblia inasema haya mambo mengine yote itafanya nini? Itajileta. Kwa hiyo ukitafuta ufalme wa Mungu tu, na ukipata ufalme wa Mungu, chakula yao wenyewe inafanya nini? Inajileta. Mavazi yao wenyewe inafanya nini? Inajileta. Gari yao wenyewe inafanya nini? Inajileta. Mai yao wenyewe. Sasa kuna mambo mbili, ni maamuzi ya mtu. Mtu anaweza kuamua aokoke, abaki kuwa mtoto wa Mungu, lakini mwenyewe yeye anajishughulika kila siku kutafuta vile atakula, vile atavaa, vile ataishi, anapambana yeye kama yeye. Lakini kuna watoto wa pili wa Mungu, wao wanakataa hiyo style kwamba kwa kula lazima yeye ndio ahangaike, kwa kuvaa lazima yeye ndio apambane, kwa kuja lazima. Wao wanatafuta tu kitu inaitwa nini? Ufalme wa Mungu. Na ukipata si tu ufalme wa Mungu, ukipata ufalme yote, unapata kila kitu hiyo ufalme. Nisikilize vizuri. Acha niwekee mfano mmoja hapa mzuri. Na hii mfano niko naishuhudia kwa sababu mmoja wa wahusika iko hapa. Mtumishi wa Mungu Mary, simama pale wakuona. Simama tu. Nashuhudia hii mfano kwa sababu tulikuwa kuigundua tukiwa kwake. Basi utakaa. Tulipotoka utakaa chini, utaketi. Nashuhudia kitu kwa sababu kuko reference, mtu tolive. Tulipotoka South Africa tukahama Arusha 2005. Na tulipohama Arusha 2005, 2007 nilialikwa kufundisha kwa kanisa moja Unga Limited. Nikaenda kufundisha, nikafika. Ilikuwa mara ya kwanza. Nikiwa nafundisha, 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 Mungu akanionyesha mwanaume. Kaambia wewe simama. Akasimama. Kaambia wewe ni mwanasiasa. Uligombea ukaanguka uchaguzi uliopita 2005 alianguka. Sasa Mungu anataka uchaguzi unaokuja ushinde. Kwa hiyo wale wanagombea wanatafuta nini? Ufalme. Na wakati watu wako wanagombea kutafuta ufalme, lakini kuna raia wengi wao watafuta ufalme, wanatafuta chakula. Na katika kutafuta chakula unaweza ukaipate au ukikose. Katika tafuta mavazi unaweza ukaipate ukaikose. Lakini watu wanaopambana kutafuta ufalme, unasikiliza, wakishapata ufalme, ufalme inafanya nini? Inawashughulikia. Unasikiliza vizuri. Mtu wa ufalme akiwa anakuja kwa hii barabara, magari yote yanakaa wapi? Pembeni. Lakini raia mwenyewe anajitafutia chakula, akitembea anakaa kwa foleni. Mtu wa ufalme akiingia petrol station na gari halipi, serikali ndio inafanya nini? Inalipa. Lakini raia kwa sisi kujaza mafuta petrol station lazima niende na hela yangu. Ni maamuzi, unakuja hapa ujitafutie ka kila kitu, si kila siku kwa kupata upate kwa shida. Unakuja hapa kusudi upate ufalme, kisha upate vitu vyote vya nini? Vya ufalme. Sasa namsimamisha yeye kwa sababu hii story siku mama alipofariki ndio tulikuwa kujua tulipoenda nyumbani kwao. Sasa huyu ndugu nilipomsimamisha nikamwambia Mungu anasema utashinda uchaguzi ya 2010, ulianguka 2005, lakini unahitaji ushauri. Mchungaji wake akasema kwa sababu hata humjui, ni mara ya kwanza ufike hapa na Mungu anakuonesha kweli aligombea, tunakuomba ukuwe mshauri wake. Tukaanza kumshauri na mke akakuwa anakuja kwangu, tukafunga, nikamwambia hivi, tukaenda mpaka kule kwao kunaitwa nini? Eh? Aha. Mungu akaniambia lazima twende kuvunja madhabahu ya Uislamu iko mingi kule. Lazima twende tufunge siku 3 bila kula bila kunywa, na tutembee hiyo area yote usiku, atashinda. Tukaenda kufanya siku 3 kule, tukafunga. Gari yetu ilikwama ikaanguka usiku, vijana walitaka kutupiga kule. Mwisho ya siku chama ya Chadema ikampa tiketi ya gombea, na kweli kule wote akashinda.
Vijana, watu wote wanampenda. Tuliporudi Arusha, akanipigia simu. Hakunipigia simu, alipigiwa simu na wenye nchi wenyewe wana ufalme, ambia aje Dar es Salaam. Akaogopa kuniambia, alichukua ndege Dar es Salaam mara moja. Alikuwa ananipigia simu saa 5 ya usiku, anaambia baba, naambiwa niache kugombea ubunge, wanipe vitu mbili, wanipe milioni 100 na watanifanya kuwa mkuu wa wilaya. Sasa wewe ndio Mungu alisema na wewe, wewe ndio tumeanza naye kazi mwanzo tangu 2007 mpaka leo 2010, unasema nifanye nini? Nikamwambia sisi sio watu wa kutafuta chakula, sisi tunatafuta ufalme. Watu wa kutafuta chakula atapata chakula leo, kesho atakosa chakula. Watu wa kutafuta mavazi atapata leo mavazi, kesho atakosa mavazi. Watu wa kutafuta gari atapata gari leo, kesho atakosa gari. Lakini watu wanaopata ufalme, ufalme na washughulikia kwa kila kitu. Jinsi watoto wao wanasoma hawajui, ni ufalme unashughulikia. Jinsi nyumba yao inapatikana hawajui, ni ufalme unashughulikia. Safari yake ya kwenda Marekani hajui, ni ufalme unawashughulikia. Sasa Wakristo wanakuja kanisani pale wakuja kutafuta ufalme, wanakuja kutafuta tu vitu tudogo tudogo ndani ya ufalme. Ndio Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme. Ukishapata tu ufalme yote, watu wapendwe wasipendwe, vitu yote ufalme unavipata. Nikamwambia sisi hatukuwa nafanya maombi na Mungu hakunionyesha vile utapata milioni ngapi? 100. Kwanza unajua vile alinitega. Ambapo sasa milioni 100 walisema wanipatia kwa cash. Kwa hivyo nitaleta fungu ya 10 kulembe. Sisi hatutafute milioni 100. Lakini sisi tuko natafuta nini? Ufalme. Kwa sababu ukipata ufalme unapata vitu yote ya ufalme. Na Wakristo wanahangaika kushoto kulia, wanatafuta ndoa, wanatafuta mtoto, wanatafuta chakula, hawatafuti ufalme. Nikamwambia usichubali, usichukue. Hapana. Nilipoongea tofauti na mtazamo yake, na ndio mtazamo ya Wakristo. Huyo mtu tuko naongea ni mume wako ni nani kwake? Mdogo ya mume wake. Nilipoongea tofauti na watu wengi wanaenda makanisani wanataka tu vitu vya Mungu, lakini hawataki ufalme. Nilipoongea tofauti naye, sitaki kutaja jina yake kwa sababu ni mtu wa serikali, alini block kwa simu. Kesho yake asubuhi tulimtafuta tumpate. Baada ya siku 2 tu tuliona kwa television wanamtangaza ndio anahama Chadema anaingia sisi. Amenunuliwa. Amenunuliwa. Number one, kaka yake ndio alikuwa ananieleza hata ile milioni 100 hakuipataka, lakini akafanywa mkuu wa wilaya. Lakini sasa kwa sababu watu waliacha kumwamini, heshima yake ikafanya nini? Iko zero leo. Sasa unaweza ukapata leo milioni 100, lakini kama ukupata ufalme, kesho milioni 100 inaweza kuisha. Unaweza kupata leo gunia 50 ya mchele, lakini kama ukupata ufalme, hiyo gunia 50 ya mchele inaweza kuisha. Unaweza kupata leo mabeli ya manguo hata 50, lakini kama ukupata ufalme, mchumba leo, kesho chumba kaisha. Sasa ndio Yesu akawaambia hao wanaomfuata, anawaelewa, anawatambua. Na watu ndio unakuta makanisa yenyewe yanajaa watu, wako wanaenda kwa makanisa, watu wako wanaenda kuombewa wapate nini? Wapate ndoa, wapate watoto, wapate, hawaende kutafuta ufalme. Kwani watu wanatafuta tu vitu tudogo tudogo twa upuzi.
Msijisumbue, msijiulize mtakula nini, msijiulize mtavaa nini, msijiulize mtakunywa nini. Hayo mambo wanaotafuta ni wapagani, kwa sababu wana Mungu lakini hawana nani? Hawana baba. Lakini sisi tumekombolewa na damu ya Yesu. Tangu siku tulimkubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yetu, Mungu anageuka kwetu kuwa nani? Baba. Na anapogeuka kuwa baba, sisi tunageuka kuwa nani? Vitoto vichanga. Mtoto wa mwezi mmoja ajitafutie chakula, mtoto wa mwezi mmoja ajitafutie mavazi, mtoto wa mwezi mmoja ni mzazi ule aliyemzaa ndiko napambana, anashughulika, anafikiria nini na nini, hata anafanya zaidi ya kile mtoto anahitaji kufanya. Sasa na ndio maana maisha ya watu kwa makanisa haibadiliki, kwa sababu watu hawakuja kanisani kutafuta ufalme, lakini watu wanakuja kanisani kwa sababu katatizo kake kapate nini? Suluhisho. Utapopata jibu kwa kale katatizo, nisikilize, matatizo yote uko nayo unafikiria ukipata jibu umepata jibu, hakuna. Ukipata jibu kwa tatizo inaleta shida. Nisikilize, naanza kuonesha. Unaomba Mungu, tuseme hujaolewa, Baba tenda maishara, Baba tenda miujiza, nahitaji unipe mume, tenda maishara, tenda miujiza, tenda maishara. Mungu anaijibu. Njoo kale unakuja utafuta. Mume anafanya nini? Anapatikana, lakini ni mume mlevi, ni mume mzinzi, ni mume anayepiga. Sasa unapata mume lakini anakuja na nini? Na shida zake. Kile chochote uko unafikiria ukipata kitaleta jibu kwa maisha yako, chochote kile uko naomba siku utakipata, utaona shida yake. Tuseme unatembea kwa miguu au unaomba upate gari, na ukifikiri ukipata gari ndio unapata jibu, lakini siku utapata gari utaanza kuona hatari ya gari, kwa sababu bila gari daladala hapa mpaka mjini 1000 utafika, 1500, lakini na gari mafuta inahitaji lita nyingi. Chochote kile uko unafikiri ukipata ndio umefanikiwa, zero. Kila jibu ya tatizo yote inakuja na nini? Na shida zake. Chochote kile uko naomba Mungu afanye, Mungu afanye. Lakini unaomba Bwana unipe watoto, mtoto anakuwa mwizi, tabia chafu. Lakini mtu akipata ufalme anapata vitu vyote vya ufalme. Akaambia tafuteni kwanza ufalme. Acha nikwambie tu, angalia nikuoneshe tu mfano mzuri. Nasema huyo ndugu Mungu alikuwa vile alituongeaka na sisi, na ndio maana ilinuzikisha sana, kwa sababu ilikuwa 2007, uchaguzi ni 2010. Mungu aliniambia atashinda ubunge baada ya miezi 4 kutatokea muujiza, kwa sababu atashinda ubunge na upinzani, lakini baada ya miezi 4 atachaguliwa kuwa waziri kwa serikali. Tulikuwa naomba, niongea naye, tukaendelea kuomba, tunafunga, anakuja kwangu, alikuwa ni familia. Sasa inabaki wiki kama 3 uchaguzi ifanyike. Unajua sasa kule Chadema ikuwekaka mtu tena, kwa sababu tayari yeye alifanya nini? Alichaguliwa na ruka dakika ya mwisho. Leo ni mtu wa kawaida. Unaweza ukapata gari leo, kesho ukarudia mtu wa kawaida. Unaweza ukapata pesa leo, kesho ukarudia mtu wa kawaida. Unaweza ukapata uchumba leo, kesho ukarudia mtu wa kawaida. Lakini kama utapata ufalme, ukipata ufalme unapata kila kitu ya nini? Ya ufalme. Wamepata waliopata serikali ya Tanzania wanakula vitu yote ya nini? Ya Tanzania. Waliopata serikali ya Kenya wanakula vitu yote ya nini? Lakini raia wa Tanzania kusudi ya kule lazima atafute, kwa sababu yeye atafute ufalme, lakini anatafuta vitu ya ndani ya nini? Ya Tanzania. Sasa ni maamuzi yako. Jinsi umekuja hapa kanisani, unaweza kufanya mambo mbili, na ni chaguo, ni maamuzi ya mtu.
Unaweza kuja hapa wewe kuna lazima ya chakula na utaipata kwa dakika ya mwisho kwa shida. Unaweza kuja hapa wewe maamuzi yako huko unatafuta Mungu upate kapesa, utaipata kwa sababu utaomba. Lakini kupata pesa, Biblia inasema pesa wakati wa shida, pesa isaidie. Unajua hii andiko kitambo, kuna andiko linasema pesa ndio jibu ya kila kitu. Lakini kuna andiko katika kitabu ya sasa, wakati wa shida pesa isaidie. Na niliona wakati vita ilitoka Kongo. Vita ilipotoka Kongo, tulipokimbia, nilikuwa na hela kwa mfuko. Hakuna watu, hakuna chochote kinauzwa. Mnakimbia huko na hela haiwezi kununua kitu chochote. Hakuna chakula inauzwa, hakuna duka inafunguliwa, hakuna chochote. Na wakati ile unajua wanane wako vizuri ni wale wako na ufalme, wanalindwa, chakula inaletwa, kila ni mko nakimbia, mnateseka, lakini wale wako na ufalme maisha yao yako nini? Mazuri. Kwa hiyo kama tungekuja kanisa na mtazamo mmoja kwamba naenda kanisani kutafuta ufalme wa Mungu, na nitapopata ufalme mara moja napata vitu vyote vya nini? Vya ufalme bila kuviomba. Kongo, rais aliyepita uchaguzi 2000 na ngapi? 2028, 25, 2018, 19 walifanya uchaguzi na wagombea walikuwa watatu, na hawa wagombea tatu, kila mgombea walimpatia yake jina. Mgombea wa kwanza waliita kampeni ya matajiri kwa sababu alisapotiwa na chama tawala. Mgombea wa pili walimuita mgombea wastani kwa sababu alisapotiwa na matajiri. Lakini mgombea wa tatu waliita kampeni ya umaskini. Walikuwa wanaenda na miguu, wanafanya kampeni na miguu na shida zao. Lakini mwisho ya siku, unisikilize, mwisho ya siku wanapiga kampeni kwa miguu, wanapiga kampeni na baskeli, wanapiga kukodisha ndege iko inawashinda. Lakini mwisho ya siku huyu mwenyewe alikuwa na kampeni ya umaskini, njoo akashinda uchaguzi. Alikuwa anaishi kwa mtaa mbaya pale Kinshasa Liberty. Ile tu alimtangaza rais, kwa amepata nini? Ufalme. Ufalme hiyo hiyo siku usiku alipomtangaza usiku, ufalme ikaona hafai kuishi tena wapi? Kwa hiyo nyumba. Ufalme ikakuja kumtoa kwa hiyo nyumba, ikampeleka kwa nyumba ya Farao. Ufalme alikuwa na kigari cha zamani, ufalme ikamtoa ikaleta magari. Ufalme kaona namna yake ya kuvaa, namna yake ya kukula. Na unajua unapopata ufalme, unajua mtu akipita rais, mnajua nini? Hawamshughulikie rais peke yake, familia yake yote kwa upande ngapi? Mbili. Familia yangu nikipita rais leo Tanzania, wanashughulikia familia yangu yote upande wa baba, wanashughulikia familia yangu yote upande wa mama, wanashughulikia familia ya mke wangu wote upande wa baba, wanashughulikia familia, wanawashughulikia kwa kila kitu. Sasa ukipata ka ugali kako unafikiri italisha familia yako yote? Ukiwa na kagari moja familia yako yote itapanda kwa hiyo gari. Yesu akawaambia, unasikiliza, kanisa ya leo ni kanisa inachekesha. Ni kanisa watu wanakuja kanisani wanataka apate ka chakula, anataka apate ka kazi, anataka apate ka uchumba, lakini hawakuje na target kwamba wanakuja kutafuta ufalme. Na vipi sasa tunaweza kupata ufalme wa Mungu? Ni kwa njia gani? Nakwambia ukipata ufalme ni raha. Wale wana serikali yote duniani wanaolipa ushuru ni wananchi. Wale wana serikali hawalipe nini? Ushuru. Sisi wananchi ndio tuko chini na sisi ndio tunalipa nini? Ushuru. Lakini wale wako na serikali wako juu, wao hawalipe ushuru, wanakula nini? Ushuru. Sasa Yesu akaona watu wanamfuata, wana mtazamo ndogo, mtazamo ya chini, hawataenda mbali, Hawatafikia mambo makubwa. Sasa msijisumbue, hiyo pepo isiingie kwa akili yako, hiyo pepo isishike kichwa yako. Msijisumbue, mutakula nini? Msijisumbue, mutavaa nini? Msijisumbue, mutakunywa nini? Mambo yote hayo wanaitafuta ni wapagani, watu wasio na baba. Lakini nyinyi tafuteni kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu. Na kwa kupata ufalme wa Mungu unapatikana kwa njia tano kubwa. Nakwambia ukishapata ufalme, angalia, na wapendaka wale wamepata ufalme, ukiona gari yake inapaka, sio naona yangu inakuja pale, najifungulia mimi mwenyewe mlango. Lakini mtu wa ufalme, gari ikipaki pale, watu mbio wanakuja kufungua nini? Mlango. We anashughulikiwa kwa kila, anadekezwa, anashughulikiwa kwa kila kitu. Na kama tutapata ufalme wa Mungu tutadekezwa zaidi kuliko wale wanapata ufalme wa taifa ya Tanzania, kuliko wale wanapata ufalme wa taifa ya Kenya. Sasa ukija hapa na lengo, ni maamuzi yako. Unaweza kuamua huko hapa unataka kupata chakula, utaipata, lakini kesho tena chakula utaikosa, utahitaji tena kuitafuta. Utakuja hapo unataka kupata ndoa, utaipata, kesho pia unaweza tena ukakosa ndoa. Lakini kama umekuja hapa na lengo na nia kwamba mimi nataka kupata nini? Ufalme wa Mungu. Ukipata ufalme, ufalme inakushughulikia kwa kila kitu, vile utakula, vile utavaa, vile utaishi, mtaa unahitaji kuwa. Sasa twende kuona mambo. Tunaanza pointi ya kwanza, jinsi ya kuweza kupata ufalme. Tutaenda hatua ya kwanza, ile inaweza kusababisha sisi tuweze kupata ufalme. Marko sura yake ya kwanza mstari wake wa 14 mpaka 15. Ni raha unapopata ufalme, ni raha. Wanacheki mwili yako na unahitaji kula hivi, unahitaji kulala hivi, unahitaji kuwa hivi, kuliko upambane, ungangane. Marko sura ya kwanza, tutasimama tusome neno ya Mungu. Mstari wa 14, mstari wa 15.
Marko sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka 15. Imeandikwa, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya, akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia,
Wakati umetimia,
na ufalme wa Mungu umekaribia.
Mfalme wa Mungu unakuja, tubuni Aha, jina la Bwana libarikiwe.
Tubuni, na kuiamini Injili. Amen.
Utaketi chini. Biblia inasema wakati Yohana alikuwa anafanya kazi ya Mungu akashikwa na akawekwa jela. Na baada ya Yohana kuwekwa jela, Yesu naye akaanza kwenda na kuhubiri habari njema, na akawaambia watu mtubu, kwa sababu ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekuja. Unisikilize. Kwa hiyo mtu aweze kupata ufalme wa Mungu, funguo ya kwanza inaweza kumsaidia mtu apate ufalme wa Mungu ni mtu amefanya nini? Ametubu. Unisikilize. Neno kutubu inamaanisha mambo tatu. Najua Yesu alipokuja kufanya kazi ya Mungu, si kwamba hakukuta Waisraeli wanaomba, Waisraeli walikuwa wanaomba. Si kwamba hakukuta Waisraeli walikuwa wanafunga, Waisraeli walikuwa wanafunga. Si kwamba hakukuta Waisraeli walikuwa wanalipa fungu ya 10, walikuwa wanafunga mara mbili kwa wiki, lakini hata walikuwa wanaenda makanisani, hekaluni, sinagogi. Maisha yao ya kiroho ilikuwa na shida. Neno kutubu ni kusikitika kwa mabaya umefanya. Maana ya pili ya neno kutubu ni kuungama mabaya umefanya. Na maana ya neno ya tatu kutubu ni kuamua kuacha kutokufanya tena mabaya. Kwa hiyo walikuwa wanaenda makanisani, lakini wanaishi maisha ya nini? Ya zao.
Na mtu anapoishi maisha ya dhambi hawezi kuingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Hawezi kuwa mtoto wa ufalme wa nani? Wa Mungu. Kama mtu anataka kuingia katika ufalme wa mbinguni na kupata vitu ya ufalme wa mbinguni, lazima kwanza awe mtu anakubali kuzaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Tuulize, uchaguzi unakuja hapa, itakuwa elfu ngapi? 2000. Tumetoka 2010, itakuwa 20, itakuwa 31, si ndio? 20,000, 30. Mnauliza, mimi ni dokta, si ndio? Ni daktari, kwa hiyo nina vyeti. Mimi na mimi nitagombea urais, inawezekana au haiwezekani? Ha? Kwa nini sina vyeti? Sasa niko Tanzania, kwa nini haiwezekani? Kwa sababu siko raia wa Tanzania. Wanaogombea ufalme lazima kwanza ukuwe raia wa hiyo ufalme, na ndio unaweza kupata hiyo ufalme. Na kusudi mtu apate ufalme wa Mungu, kwanza akuwe raia wa ufalme wa nini? Ya mbinguni. Mtu ameokoka, amezaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Mtu anaweza kuwa kanisani na hajawahi kuokoka, hajawahi kuzaliwa mara ya pili. We ni mtu wa kanisa ya TAG, ni mtu wa kanisa ya AGT, ni mtu wa kanisa KKT, ni mtu wa kanisa Anglican, lakini hajakuwa mwana wa nini? Wa ufalme. Ndio nawaambia sasa, muko nateseka hapa, muna shida mingi, muna matatizo mingi, lakini ufalme sasa inakaribia, inaleta magari, inaleta manyumba, inaleta mashamba, inaleta kila kitu. Lakini kusudi muweze kupata vitu ya ufalme, lazima kwanza mtubu. Na nikakusihi usiwe Mkristo, usiwe mshirika wa Come and See, lakini ukose kuwa mwana wa ufalme. Unaweza kuwa mshirika wa Come and See, lakini wewe si mwana wa ufalme. Kwa kuwa mwana wa ufalme ni mtu mwenyewe ametengeneza maisha yake, ni mtu amekubali kutubu. Tunapozaliwa mara ya pili, siku Yesu na Nikodemo walikutana, Nikodemo hakuwa mpagani? Hapana. Nikodemo hakuwa mshirika wa kawaida? Hapana. Nikodemo alikuwa anafundisha kwa chuo ya Biblia. Nikodemo alikuwa kwa mahakama ya kadhi. Nikodemo alikuwa mmoja wa makuhani wakuu hekaluni. Lakini hata alikuwa anafanya hiyo mambo yote, Nikodemo hakuwa hajazaliwa mara ya pili. Na Yesu akamwambia, kama hutazaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa nani? Wa mbinguni. Hauwezi kupata vitu ya ufalme, hauwezi kugombea vitu ya ufalme nyewe, wewe si nani? Mwana. Na kwa mtu kusudi apatike afanyike kuwa mwana wa Mungu, lazima mtu anakubali kwanza kufanya nini? Kutubu. Kwamba uchaguzi itakuja hapa, sina hiyo sifa kwa sababu siko Mtanzania, vyeti ninayo, sifa ninao, lakini tu tatizo nyinyi wote hapa, hata nikiwa mchungaji mtapinga, sema hapana, baba haiko Mtanzania, hafai, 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 unaona, hafai. Hata niambia nitawatengenezea mabarabara ya kwenda mbinguni, Nitawatengenezea mabarabara ya kwenda ndani ya maji, nitawa kila mtu itakuwa namgawia chakula kila mwisho ya mwezi, lakini nitatupwa kwa sifa moja, kwa sababu mimi si nani? Mtanzania. Na hata kama mbingu ingetaka tupate ufalme, kwanza lazima tuwe ni Wakristo. Sasa unajiuliza, na leo Jumapili watakuwa makanisani mwao wanaheshima, watakuwa makanisani wanakubalika, lakini hawaheshimu kanuni ya nini? Ya ufalme. Na leo nitapenda kuishia kwa sababu tuna kikao. Nasema naongelea kuhusu jinsi gani tunaweza kupata ufalme. Ni maamuzi, ni choice. Unaweza kuya kanisani wewe hautafute ufalme, unataka tu vitu, utatupata. Lakini kuna siku utaipata na kuna siku utaipata. Lakini ukipata ufalme unapata vitu vyote Ya ufalme. Sasa ni maamuzi unaamua, niko sick, niko Come and See Fellowship, mimi nakuja kutafuta Bwana, ni maamuzi yako. Niko Come and See Fellowship, mimi nakuja kutafuta kazi, ni maamuzi yako. Lakini Yesu anasema tusijiulize, tusijisumbue. Ni maisha yenyewe, kama ujisumbui hauweze kupata answers, hauweze kupata vidonda ya tumbo, kwa sababu akili inatulia sawa. Sasa tusijisumbue, tusijiulize tutakula nini, tutavala nini. Haya mambo yote wapagani, watu wasio na Mungu, watu wasio na hofu ya Mungu wako nafikiria sasa itakuwaje, itakuwaje? Sisi hatujiulize kwa sababu ni watoto wa Mungu, na mzazi ndio anashughulikia mtoto, si mtoto kumlazimisha kwamba mzazi amshughulikie. Ni wajibu. Lakini sasa kusudi tupate ufalme wa Mungu, kwambia kuna mambo tano. Kitu kwanza ya kwanza, lazima ukuwe mwana wa nini? Wa hiyo ufalme, uwe raia wa hiyo nchi, auweze kugombea, auweze kutafuta vitu ya ufalme, sio vitu ya ufalme ya nchi yako. Lazima kwanza uwe raia wa hiyo nchi, ndio unaweza sasa kupambana juu chini, vile unaweza kupata hiyo vitu ya hiyo nchi. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.